Unaponyonyesha mtoto wako unatakiwa kuyaficha hayo, anatakiwa aone mume wako peke yake.
Ficha mume wako na mwanaye katoto wako.
Ndio maana ukiona kabinti kanaonyesha ziwa lake unashangaa, binti hawezi kuonyesha maziwa yake.
Unajua kabisa haiwezekani akaonyesha.
Sasa najiuliza kwa nini mwanamke akizaa maziwa anakosa thamani? Si anakosa thamani, ni shetani anayewafanya akose thamani. Maziwa mwanamke hajakosa thamani. Hata kama unanyonyesha maziwa yako ya heshimu, hayo ni ya mume wako tu.
Ni heshimu. Hiyo ni sehemu ya siri, haibadiliki.
Ndio basi unakuta mwanamke anampa mtoto chakula chake, ziwa lote nje, kifua chote nje, mbele ya watu, mbele ya wanaume.
Mbele ya watu, mbele ya watu.
Wewe mwanamke, achana na hiyo.
Achana na huo mchezo.
Hii injili utaipata kanisani kwako. Hii injili utaipata kanisani kwako ngo.
Na atakwambia haina hekima.
Hata tena watakwambia hawana hekima hao. Watakwambia, lakini wewe mwenye akili unajua hii injili ndio yenye hekima. Wewe mwenye akili unasema kwa kweli mtumishi, injili yenye hekima. Mwenye akili lakini
Hatuambiwi, tunaambiwa tuweka hela.
unaambiwa tu toa sadaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana pewa sifa.
Amen.
Sasa ile nchi aliposema ukikuta mwanamke amevaa ovyo baka, ukikuta amevaa kakimini baka, amevaa kasuruali chana.
Jana.
Nataka nikwambie, rais atakayetangaza hayo ni kweli atamuona Mungu, lakini vita atakayopitia ni vita kubwa, vita kubwa mno. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana yake ameenda kinyume na nini? Na mkondo dunia.
Na dunia.
Yaani ukisha okoka unaenda kinyume na mkondo, unaenda kinyume na dunia.
Unaenda kinyume. Maji yanashuka, unapanda, pambana na maji, unapanda.
Sio rahisi, sio rahisi. Endelea mtumishi wa Bwana.
Ni kweli kabisa. Tupo katika kizazi kizito, kigumu cha ukaidi.
Amen. Ndio. Amina.
Kimejaa ukaidi wa kila aina.
Amina.
Kizazi cha haki za binadamu.
Amen.
Ni kizazi ambacho kinasema ni haki za binadamu.
Ndio.
Mwanamke kuvaa nguo imeacha maungo yake nje ni haki ya kibinadamu.
Eh? Eh. Amen.
Mwanamke kuvaa nguo ambayo yani unaona hata hii nguo mtu akiinama hapa kila kitu kiko nje.
Ndio.
Lakini wanasema mwache avae, ni haki za binadamu. Lakini neno la Mungu lenyewe ni pale pale.
Ndio.
Neno la Mungu linasema wanawake vaeni mavazi ya kujistiri, full stop.
Eh. Amen.
Halitabadilika na hali ya ulimwengu inavyoenda.
Amina.
Haitaharibika sababu Marekani imepitisha.
Ndio.
Haitabadilika kwa sababu rais wa nchi amesema.
Amina.
Hapana.
Ndio.
Imeandikwa wanawake vaeni mavazi ya kujistiri, na wanawake mvae mavazi, wanawake msivae mavazi yapasayo wanaume, na wanaume wasivae mavazi yapasayo wanawake.
Ndio. Ndio.
Lakini katika mpaka huo wote tunashuhudia, sijawahi kukutana na mwanaume kavaa dela.
Ndio. Amen.
Bado sijawahi kukutana naye.
Ah, kabisa.
Na hata nikutana naye najua moja moja ni kichaa. Sijawahi kukutana na mwanamke katoka kavaa dela au kavaa under tight ipo mtaani, hiyo sijawahi kuona.
Ndio.
Lakini tunaona kabisa wamama wanajua lile agizo sasa lilikuwa likiwalenga wao.
Ndio. Ndio.
Kwa maana mfumo wa nguo zetu za kiume, unajua si Mungu ametengeneza flat, mili ya kazi.
Ndio. Eh. Ndio. Kabisa.
Ametupatia mili ya kazi.
Ndio.
Hajatupatia makalio makubwa ya kukalia kwenye viti. Ametupatia mwili fulani wa kazi.
Sana.
Ukiwa kwenye zege, zege linabebeka.
Ndio.
Ukiwa mashambani, shambani kuna limika.
Ndio.
Ukiwa kwenye vita, vita vinapiganika.
Ndio.
Lakini hawa mama Mungu amepatia mwili wa tofauti kidogo.
Ndio.
Mwili wa tofauti kidogo.
Eh.
Lakini hawa mama baadhi yao wa ukosefu wa adabu wameshajua miili yao ikiwa hadharani ni kubaka wanaume mfululizo.
Ndio. Eh. Amen.
Yaani unajua mimi paja langu likionekanika, Juma ninavyomjua anavyopenda wanawake weupe, akiliona tu lazima aombe namba ya simu.
Ndio. Ndio. Kabisa kabisa.
Njia nyepesi ya kumpata Juma, navaa kitu kinampasua mpaka hapa, kinaonyesha mpaka chupi.
Ndio. Amen. Amen.
Nikipita kwa Juma hivi akiona kile kitu, Juma hawezi kuruka mtego.
Ndio. Amen.
Anatoka anavaa nguo anaenda kumbaka Juma.
Ndio.
Juma anaanza kuta mke wake, mke wangu huyu mke nilimwoa, mbona hana paja kama hili?
Eh. Ndio.
Tayari ameshakokota Juma anaenda naye. Na hizo nguo tangu zinaingia, mwanzo mavazi hayo walikuwa wanavaa baa.
Amen. Ndio. Eh. Ndio.
Sababu baa ndo wanajua ndo sehemu ilikuwa kwa baka wanaume, sababu wanakuwa hapo timamu.
Kabisa. Hey.
Mwanzoni mwa suruali na vimini havikuanza kuvaliwa mtaani, vilianza kuvaliwa kwenye kumbi za starehe, kwenye mabaa, kwa sababu wanajua sehemu pekee ya kuwapata wanaume wasio na akili timamu ni hapa.
Hey. Amen. Kwenye mabaa. Amen. Ni kwenye mabaa.
Hapa wanakuwa sio wao tena, hapa inabaki pombe na mtu.
Ndio.
Na ukishalewa kinachofuata ni uzinzi.
Amen.
Pombe na uzinzi ni mjomba na shangazi.
Nashangaza. Amen.
Wakajua kabisa tageti ya kwanza tunaanza kwenye baa.
Amen.
Wakapiga kwenye baa, haya mavazi wanavaa kwenye baa, lakini saa hizi tunaona yani anapita mpaka humu hivi.
Ndio. Ndio.
Kwa sasa unakuta kila kona ameshajua kwamba baa ameshavamia walevi wale, wameshawachakachua.
Ndio. Amen.
Imebaki mtaani sasa na ndoa za watu.
Ndio.
Kijana unakuta kijana kadogo akana mpango wa kuoa, unakuta hata uwezo wa kuoa akana, lakini ukauliza katakwambia kwamba yani hapa nimezalisha mabinti matatu, binti watatu nimewazalisha.
Ndio. Ndio.
Ulitaka kuwazalisha? Hapana.
Hapana.
Nilipopita siku ile dada alivyokuja, kakifua kake kalikuwa wazi, nikaona matiti yake.
Ndio. Ndio.
Nikaona matiti yake, nikakuta sumaku kumenivuta ghafla pa.
Ndio. Ni kwa sababu tu ya tamaa.
Kwa sababu ya tamaa.
Amen.
Anajua kabisa kwamba Ashura nilimpatia ujauzito, lakini sikujiandaa.
Ndio.
Ni kwa sababu Ashura alivaa nguo yenye mpasuo, paja lake lilinibaka kisaikolojia.
Ndio. Ndio.
Hicho ndicho kilichopo leo.
Amen.
Leo tuna nyakati ngumu sana. Na tunasikitika kuna baadhi ya wajumbe au kuna baadhi ya mawakala wamepitisha ajenda hii mpaka mashuleni katika mji huu.
Amen. Hey. Ndio, ni kweli.
Mpaka mashuleni Yaani unakuta ticha mwenyekiti mamu anapitisha mswada huu ya kwamba amechoka kuona maumbo ya wanafunzi haonekani, amechoka.
Kabisa. Ndio. Ndio.
Anataka ajue shepu za wanafunzi zikoje, ili ajue anajikadiria nani anamwacha nani.
Ndio.
Tunajua ni hatari kuyaropoka hayo, lakini tumelipa gharama.
Ndio. Amen.
Yaani wanataka wajue kwamba mtoto wa mfulani, jinsi mama yake alivyo mzuri na kabinti kake alivyo kazuri, nitafaidi vipi uzuri wake, nijishibishaje na uzuri wake?
Ndio. Ndio. Ndio.
Sura yake nimeiona, shepu lake bado.
Ndio.
Hii gauni hili, hii sketi la malinda malinda hili inaficha shepu hili.
Ndio. Amen.
Napeleka hoja.
Ndio.
Bwana mkuu, bwana mimi naomba bwana, hizi shule tafadhali sana, miundombinu hatuoni vizuri.
Amen.
Hatuoni vizuri tafadhali. Tunahitaji mswada wa suruali ingie mpaka mashuleni.
Ndio. Amen.
Naomba upite huo mswada.
Ndio.
Na kweli umepita.
Ndio.
Hiyo wakati huo vazi la suruali kwa mwanamke lilikuwa likivaliwa baa.
Ndio.
Mwanamke alikuwa akivaa kule baa, sababu anajua hapa baa wanaume ameshachanganyikiwa, nikivaa nguo ya kujistiri hapa hakuna ataondoka na mimi.
Ndio. Ndio.
Ili niweze kuondoka nao wanahitaji kubakwa.
Ndio.
Hawa ili waweze kuzini na mimi hawahitaji akili ya kawaida, hawahitaji ushawishi wa kawaida, wanahitaji ubakaji wa saikolojia.
Ndio. Ndio.
Kwa sasa tunaona mambo ambayo yalifanyika baa na kwenye majumba ya starehe sasa yanafanyika mpaka mashuleni.
Ndio.
Tunasikitika.
Mtumishi wa Bwana, zamani wanafunzi wa kike walikuwa na sare zao za michezo, tena zilikuwa ni masketi fulani anafika humu, umesikia eh?
Wa kike wana sare zao za michezo, kitu huku ndio leo
Lakini leo shetani kwa sababu ameingia mpaka mashuleni, kuna vazi inaitwa tracksuit.
mpaka mashuleni tracksuit.
Tracksuit.
Na lijua linabana vizuri lile.
Umenielewa? Lakini ile vazi ni suruali ya kisasa iliyoitwa tracksuit.
Ndio. Ni suruali ya kisasa inaitwa tracksuit.
Sasa mashuleni wakaingia mawakala, walimu mawakala, mwalimu wa nini?
Ndio. Walimu mawakala, Mawakala, wazazi mawakala, ndio.
Wa shetani, wazazi mawakala wa nani?
Ndio, wa shetani.
Hapa Mbinga, hapa Mbinga, Songea hujaiona?
Hapa Mbinga. Songea bado sijaiona hiyo, ndio. Haipo.
Ndio.
Imeanzia.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen. Hiyo Songea bado haijafika hiyo.
Amen.
Bado haijafika. Mbinga. Mbinga. Miundombinu wanafunzi wa salani imeanzia Mbinga. Mabinti wa waweke mashepo yao salani shuleni imeanzia wapi?
Mbinga.
Mbinga. Na hiyo ndio kazi yetu watumishi wa Mungu.
Ndio.
Hatuwezi kufichia uovu hata kama unafanywa na rais wa nchi.
Amen.
Hatuwezi kufichia uovu hata kama anafanya baba yako mzazi.
Amina.
Hata kama unafanya mume wako.
Ndio.
Ni jambo la kusikitisha sana.
Ndio.
Tunaona uovu huo sasa umeshapanda kwenye mashule.
Amen.
Wanatayarisha kinatayarishwa kizazi ambacho hiki kizazi nadhani kitatembea uchi.
Ndio. Ndio.
Kama kizazi cha sasa kinapita mtaani kimetuvalia nguo, unakuta mtu amevaa nguo imeishia hapa.
Ndio. Ndio.
Yaani hapa hapa imeishia hapa.
Ndio.
Kapaja kameishia hapa. Yaani anavaa kanguo kameishia hapa. Sasa hiki kizazi unakuta shuleni kilikuwa kimevaa kwa maadili. Hiki kizazi walitolea sasa sijajua kama hakitatoka na chupi mtaani.
Sasa mtumishi wa Bwana, kwamba Mbinga wakainuka mawakala.
Ndio. Mawakala wakainuka.
Walipoinuka mawakala, mawakala wazazi, mawakala walimu wa shetani, wakasema labidi tuanzishe tracksuit mashuleni, watoto wa kike na wavae suruali ili waanze kujifunza kuvaa suruali mitaani.
Ndio. Tracksuit mashule, watoto wa kike wavae suruali na wao, ili waanze kujifunza kuvaa suruali mitaani.
Wakaleta kitu inaitwa suruali,
Tunaona wabakaji mtaani wapo wachache, bidi waongezeke.
zinaitwa traki. Wakaanza kuvaa suruali watoto wadogo.
Ndio. Wadogo.
Unakuta katoto kadogo kamevaa, kanaonesha miundombinu.
Kamevaa miundombinu yote.
Akiwa mkubwa huyo utamwambia suruali ni dhambi?
Haitawezekana.
Wakati nafika Mbinga hapa, mtumishi wa Bwana, kwa sababu mimi nimetokea Kigoma huko, Nikaleta watoto wangu shule moja.
Ndio.
Wakati nafikisha shule ya kwanza, mtoto wangu akawa anaogopa kuvaa ile tilaki kwa sababu hajazoea na anajua ni dhambi.
Anajua ni makosa.
Yaani kutoka mbele yangu aliogopa sana.
Ndio.
Anapita mbele yangu aliogopa sana. Lakini baada ya muda amezoea.
Ndio.
Baada ya muda amezoea.
Amezoea.
Kwa hiyo dhambi ndio iko hivyo.
Ndio ipo hivyo.
Hata wewe mwanamke siku ya kwanza kuvaa suruali, ulivaa kanga kama yule mama.
Ulivaa kanga kama yule mama yule.
Baada ya muda ulitoa kanga.
Ukatoa kanga kabaki miundombinu mtupu.
Ikawa inaonekana. Yaani dhambi ilivyo eh? Mara ya kwanza utaogopa.
Ndio jinsi ilivyo. Anavaa Anavaa ushati refu, shati huku kama na 50 cent.
Hey, na kanga. Shati refu.
Baada ya muda ukuta shati inaanza kupanda.
Sasa mtumishi wa Bwana, tunasema mbinga.
Ndio. Mbinga.